Donald Trump, rais wa kwanza karne hii kunyonga nchini Marekani. Imeandaliwa na Edwin Lindege kwa msaada wa mtandao, inasomwa nami Felista Masae. Mwanamitindo maarufu nchini Marekani Kim Kardashian amempoteza mtu aliyekuwa miongoni mwa aliokuwa akiwatetea kwenye kesi zao mahakamani ambaye ni Brandon Bernard, ambaye amenyongwa hadi kufa Alhamisi ya Disemba 10 mwaka huu huko mjini Texas nchini Marekani. Haikuwa siku nzuri kwa Kardashian ambaye kwa muda mrefu alipambana na kesi hiyo ya mauaji, akiiomba mahakama kumpunguzia adhabu Bernard kwa kuwa ana familia. Bernard aliua watu wawili, Todd pamoja na Stark Bagley mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 18 baada ya wenzake kuwaua kwa risasi, kisha Bernard aliingiza miili hiyo kwenye gari na kuiwashia moto. Kardashian alikutana na pingamizi kali kutoka kwa ndugu wa marehemu. Lana Ladd alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Bernard anauawa pia, huku akimshukia Kardashian kwa kumwambia hana uchungu kwa sababu waliouawa sio ndugu zake. Hukumu ya kifo ya mfungwa Brandon Bernard imetekelezwa katika jimbo la Indiana baada ya ombi la dakika za mwisho la kutenguliwa kwa hukumu kukataliwa na Mahakama Kuu ya Marekani. Bernard mwenye umri wa miaka 40 alihukumiwa kwa makosa ya mauaji mwaka 1999 alipokuwa kijana mdogo na amekuwa mhalifu mdogo kuhukumiwa na serikali katika kipindi cha miaka karibu 70. Bernard aliiambia familia ya wenza waliouawa kuwa anaomba msamaha. Kabla ya kuuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu, Bernard aliiambia familia ya wenza aliowaua kuwa anaomba msamaha. Hata hivyo, hukumu nyingine 4 za vifo zimepangwa kutekelezwa kabla Rais Donald Trump hajaondoka madarakani. Ikiwa yote matano yatafanyika, Trump atakuwa amesimamia hukumu zaidi za kifo katika kipindi cha zaidi ya karne moja na kufanya idadi yake kufikia 13 tangu mwezi Julai. Bernard alitangazwa kuwa amekufa saa 3:27 usiku kwa saa za Marekani siku ya Alhamis, sawa na saa 11 asubuhi siku ya Ijumaa kwa saa za Afrika Mashariki katika gereza la Terre Haute. Kabla ya hayo, alielekeza maneno yake ya mwisho kwa familia ya walioathirika, akizungumza kwa utulivu kwa zaidi ya dakika 3. Ninaomba radhi. Haya ni maneno pekee ninayoweza kusema kuelezea namna ninavyojisikia sasa na namna nilivyojisikia siku hiyo. Utekelezaji wa hukumu ya kuuawa ulicheleweshwa kwa zaidi ya saa 2 baada ya mawakili wa Bernard kuitaka Mahakama Kuu kusitisha, lakini ombi hilo lilikataliwa. Walakini, ushuhuda wa serikali wakati wa kesi hiyo ulidai kwamba ingawa Todd Bagley alikufa papo hapo, lakini Stark alikuwa na masizi katika njia yake ya hewa, akiashiria kwamba alikufa kutokana na kuvuta pumzi ya moshi na sio jeraha la risasi. Na hivyo ndivyo ilivyotekelezwa adhabu ya kifo kwa Brandon Bernard, raia wa Marekani ambaye ana umri wa miaka 40, ambaye kosa lake alilitenda akiwa na miaka 18 mwaka 1999. Na ni jambo la heri kwa Watanzania kuendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hivi karibuni alitoa msamaha kwa wafungwa 256 ambao walikuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo na kuwabadilishia adhabu ya kifungo cha maisha. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.